Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa.
Jina langu naitwa Mrisho Selemani Mrisho, mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam. Nipo hapa kwa niaba ya mkurugenzi mkuu kwenye mapokezi ya meli kubwa ya kitalii. Meli hii imeingia alfajiri leo tarehe 16 ikitokea bandari tofauti tofauti, lakini kwa mpaka inafika hapa imetokea Mombasa kuja Tanzania. Meli capacity yake, uwezo wa meli kubeba watalii au abiria 4700, lakini waliokuja kwenye meli hii mpaka sisi tunawapokea hapa kwenye bandari ya Dar es Salaam ni watalii 2210 na crew kama 1000 hivi na 11 walioko mle. Sema crew wale ambao wanafanya kazi humo ndani ya meli. Kwa hiyo unaweza kuona ukubwa wake. Lakini jambo kubwa kabisa la kihistoria ni kwamba hii meli ina urefu wa mita 294. Urefu wake hii meli ni mita 294. Sasa kuna mambo hapa ya kujivunia. Moja ni kwamba sisi tunafurahi kwamba kampeni ya Royal Tour inaendelea kuzaa matunda. Hawa watalii walioshuka wanaelekea Selous na katika vivutio vingine hapa Tanzania. Lakini sisi kama bandari tunafurahi kama ambavyo wao wenyewe wamefurahi huduma walioipata. Makapteni wetu mashuhuri kabisa wameenda kuichukua hiyo meli kule nje kuja nayo ndani kwa usalama wa hali ya juu sana. Kwa bandari ya Dar es Salaam, meli hii kwa urefu wake ndio meli ndefu kabisa kupokelewa. Na hapa kuna ya kujivunia kwamba maboresho tunayoyasema ya bandari ya Dar es Salaam kwenda kwenye kuchimba kina pamoja na ule mlango ndio tumeweza kupitisha hiyo meli. Na sisi matarajio yetu kuhudumia meli zenye urefu wa mita 305. Captain yupo hapa aliyeichukua meli kuingiza hapa, atakuja kusema kile ambacho kitafanywa katika siku za usoni. Lakini sisi tunajivunia meli hii ni ndefu, meli hii ni kubwa na capacity yake pia ni kubwa. Itatoka hapa itaenda Msumbiji, next port inaenda Msumbiji. Tutakaa nayo hapa na sisi tunaendelea kuimarisha ulinzi na wao wamefurahia, hakuna tukio lolote mpaka hivi sasa lililotokea. Kwa hiyo nakushukuruni sana. Labda nimpe nafasi kidogo captain wetu wa mamlaka usimamizi wa bandari, Captain Mwingamno na crew yake walioenda kuichukua meli kule nje na kuifunga hapa. Lakini sisi tunamshukuru sana mkurugenzi mkuu, management ya TPA kwa maboresho walioifanya katika bandari ya Dar es Salaam, ndio matunda yake hayo pia.
Leo hii kama mlivyoshuhudia, hii meli ni meli kubwa sana, meli yenye urefu mrefu ambao haijawahi kuja katika bandari yoyote ile ya bandari za Mamlaka ya Bandari Tanzania, yani TPA. Kwa hiyo leo tumeshuhudia meli hii kubwa ndefu yenye mita 294, meli ya abiria. Na bandari hii inahudumia meli za abiria, meli za mizigo ya kawaida na meli za kontena. Urefu huu kwenye meli za kontena unaitwa urefu wa Panamax.
Watu wengi, sekta mbalimbali zitafaidika. Wakifika hapa leo, kwa mfano, watakwenda kuangalia vivutio ambavyo viko Dar es Salaam. Program inavyoonekana, watakwenda maeneo ya Selous kwa ajili ya kuangalia wanyama, watakwenda Bagamoyo kwa ajili ya utalii wa kihistoria, watakwenda maeneo ya Dar es Salaam hapa pia kuangalia utalii wa mjini. Kwa hiyo wakifika hapa, kwa maana ya nyepesi kabisa ni kwamba watanunua, watatumia, watakwenda kwenye restaurant. Kwa hiyo tunaamini kwamba Watanzania watafaidika katika maeneo hayo yote na uchumi obviously kwa kiasi kikubwa utakuwa. Labda niseme ni kwamba uzuri wa cruise ship ni kwamba ni karibu ndege 5. Kwa hiyo unaweza ukaona impact yake ni kubwa. Tunachojaribu kufanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba in the future hizi meli ziwe zina at least kaa siku moja, siku mbili kabla hazijaenda sehemu zingine. Kwa hiyo tuna mipango mikubwa ya katika hili eneo la cruise ship kuhakikisha kwamba uchumi wa utalii unakuwa kwa kiasi ambacho tunataka.
Labda pengine ni mikakati gani ambayo mnayofanya kuhakikisha kwamba tunakuwa tuna
Mmojawapo, na mwakani tutaona cruise ship nyingi sana zitakuja hapa Tanzania. Tunategemea kwa mwaka kuanzia sasa mpaka mwakani karibu cruise ship 17. Kwa hiyo kila mwezi tutakuwa na average ya meli moja ya watalii. Kwa hiyo hiyo ni mwanzo. Tunategemea tunapoelekea tutakuwa na meli zaidi ambazo zitakuwa zinakuja katika kuleta watalii.
Na labda pengine kwa Tanzania kwa hapa mfano Dar es Salaam watakaa kwa siku gani au masaa mangapi kabla hii cruise ship?
Hao wanaondoka leo jioni saa 1, wanaenda sehemu nyingine. Lakini kama nilivyosema mwanzo, lengo ni kwamba in the future waweze kuja na kukaa kwa at least siku moja, siku mbili.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.